Asante. Unajua kwamba nyota ndio kila kitu kwenye maisha ya mtu. Mungu amemwekea kila mwanadamu atembee kwenye nyota ya namna fulani. Kwa hiyo nyota ndio kitu pekee ambacho kinamfanikisha mtu. Sasa tunapozungumzia habari ya watu wenye vipaji maalum, watu wenye talenti, maana yake nyota zao zinakuwa kwenye season fulani. Kwa mfano, mtu anaweza akawa mchezaji wa mpira, nyota yake ikawaka akiwa kati ya miaka 20 labda mpaka 25. Kwa hiyo kwa hii miaka 5 hii hapa atazungumzwa sana, kila mtu atamzungumzia, watamjadili sana. Kwa hiyo muda huu na atapata pesa nyingi, maana yake atalipwa vizuri kwenye hizo timu ambazo atakuwa anachezea. Kwa hiyo mwaka huo, miaka hiyo mitano ndio sehemu ya maisha yake, hata kama atakuja kuishi miaka 90, lakini ndio mahali ambapo anatakiwa atengeneze utajiri wake. Sasa kuhusu habari ya MANDONGA, nyota yake sasa hivi ni ya kupigwa. Yaani ili MANDONGA aweze kutengeneza pesa kwa sasa hivi ilibidi katika kila pambano ambalo linatengenezwa apigwe mdomo alafu apigwe. Akipigwa maana yake sasa ingekuwa anatengeneza sasa dili kwa maana ya matangazo, dili kwa sababu ya kupata promotion mbalimbali. Lakini sasa MANDONGA amefanya kosa moja kubwa sana. Wametengeneza hiyo dili wamefanya ya tarehe 21 mwezi wa 8 amepambana na Musa Omari. Musa Omari ameonekana kwamba amepigwa kwanza, akapigwa kwenye raundi ya kwanza. Sasa nikwambie ukweli ni kwamba lile pambano alimpandishi MANDONGA pamoja na kwamba amempiga, ila linamshusha MANDONGA, nyota yake inashuka na nyota yake anazidi kuizika, kwa sababu sasa hivi nyota yake MANDONGA ni ya kupigwa. Kwa hiyo MANDONGA kubali sasa hivi kila pambano ambalo linakuja, tafuta mtu mkali, wewe piga maneno alafu akupiga, akikupiga wewe unaingia kwenye ulimwengu wa matangazo, unapiga matangazo, unatengeneza maisha yako, mambo mengine yanaenda. Kupiga sio issue sana, ila kutengeneza hela. Sasa hivi nyota yako MANDONGA ni ya kupigwa.